Okay. Karibu kama ndiyo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, nikukaribishe sana. Kwa majina anaitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe na masuala ya mahusiano. Siku hii ya leo kama ambavyo umeona title ya video hii ambayo inasema mkao utakaomsaidia mke wako kusugua eneo la G.spot kwa urahisi zaidi. Mkao utakao kusaidia kusugua eneo la G.spot kwa urahisi zaidi. Tendo la ndoa linahitaji ubunifu. Pasipo ubunifu hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea baina ya wanandoa. Yaani tendo la ndoa likiwa linafanyika kwa mazoea, likiwa linafanyika kwa sababu mume anatimiza wajibu, mke anatimiza wajibu, maana yake ni nini? Litakuwa ni tendo ambalo ni bored, yaani kila mmoja atakuwa anaboreka kwa mwenzie. Toka mmeanza mahusiano yenu baina yako wewe na mume wako ama mke wako, nataka uweze kujiuliza swali hili: tendo la ndoa baina yenu lina ubora kiasi gani? Tendo la ndoa limeongezeka ubora kwa kiwango gani? Tendo la ndoa limepungua ubora kwa kiasi gani? Ni moja ya maswali ambayo nataka uweze kujiuliza. Nataka uweze kuniambia sasa hivi na kujifikiria wewe mwenyewe. Sasa hebu tuende katika somo hili ambalo umeona ambalo nimelielezea. Je, ni mkao upi ambao utakaosaidia kuweza kusugua eneo la G.spot vizuri? Sote tunafahamu eneo la G.spot liko takribani inchi 2.5 mpaka inchi 3 toka mlango wa uke kwa juu. Yaani kama huu ndio uke, liko kwa hapa juu, juu yake hapa. G.spot ni sponge fulani ambayo unaweza ukahisi inakuwa ngumu ngumu. Mwanzoni inakuwa kama inabonyea bonyea, alafu baadaye inakuwa na ugumu fulani hivi, na eneo hilo likiweza kuguswa vizuri, mwanamke anaweza akafika kileleni kwa urahisi zaidi. Sasa mkao huu ambao tunauongelea hapa ni mkao wa aina gani? Kitaalamu tunaita coital alignment technique. Coital alignment technique. Huu ni mkao ambao unafanana na missionary position ambao mwanaume anakuwa juu ya mwanamke, lakini utofauti wake hapa ni nini? Utofauti wake ni huu. Katika mkao huu mwanaume anakuwa juu ya mwanamke, lakini anajisogeza, anasogea kwa juu kidogo ili aweze kulifikia ili eneo la G.spot vizuri. Lakini pia anapokuwa ana katika ile hali ya ingiza toa ya uume wake, anapokuwa amejisogeza kwa juu kidogo, anapokuwa anaingiza na kutoa, itasaidia uume wake sio tu kwenda kugusa lile eneo la G.spot, bali itasaidia pia wakati tendo likiendelea, ule uume unakuwa unasugua sugua, unakuwa unapita katika kile kisimi namna hiyo. Yaani pale anapokuwa anaingiza kwa kwenda juu, na muda mwingi sana huwa tunashauri anapokuwa amejisogeza kwa juu kidogo mwanaume, inashauriwa aweze kusogea kwa juu kidogo. Anapokuwa uume unaingia na kutoka, ahakikisha anakuwa anasugua sugua pia kile kisimi ama kinembe cha mke wake. Sasa mkao huu ukitumika vizuri, lakini pia tahadhari ambayo nataka niweze kutoa hapa, kama wewe ni mwanaume ambaye una kitambi, huwezi kufurahia mkao huu. Lakini pia kama una kitambi, ninashauri uweze kutumia busara na hekima. Lakini si tu kwa yule mwenye kitambi, hata katika yule ambaye ana mwili wa kawaida. Epuka mkao hasa hasa huu missionary position ambao ni kifo cha mende ambacho tumezoea wengi. Epuka sana kuweza kumlalia mke wako mwili mzima. Unapomlalia mwili mzima, maana yake unamfanya mke wako anakosa control. Kuna muda anataka asheki, kuna muda anataka azungushe kiuno kidogo, kuna muda anataka akuchekeche, akupandishe kidogo, akuinue. Sasa vitu kama hivi hawezi kuvifanya kama ukiwa umemlalia moja kwa moja. Na tunashauri muda mwingine katika mkao huu, unapokuwa unatumia mkao huu, basi unapokuwa umejisogeza mikono yako iwe kitandani namna hii hapa. Yaani unaiweka kitandani hivi, alafu unapokuwa unasugua unakuwa kama unaenda Yes, unaenda namna hiyo. Kwa kiwango hicho itasaidia na mahesabu yako unapokuwa unaingiza uume. Naomba niweze kuongea kitu kimoja hapa. Yaani swala la kuingiza na kutoa sio kama vile unapokuwa unatwanga. Mahesabu yake lazima uwe una deal na engo mbalimbali katika uke wa mke wako. Sio unaingiza tu na kutoa, unaingiza tu na kutoa. Hapana. Kuna mahesabu yake namna gani ya kuweza kuingiza na kutoa ili mwisho wa siku kuweza kuhakikisha huyu mwanamke anafika kilele katika kiwango cha juu zaidi. Nina video yangu nyingine hapo ambayo inaeleza mkao ambao unaweza ukautumia mwanaume na mwanamke akamwaga kwanza, wewe hujawahi kumwaga. Kwa hiyo coital alignment technique ni mkao ambao unaweza ukautumia. Ukitaka kufahamu namna rahisi ya kuweza kuona mkao huu, nenda katika Google, andika coital alignment technique. Unaweza ukaona utofauti wake. Unaweza ukaona jinsi ambavyo mwanaume anapokuwa ameadjust kwa kwenda mbele anapokuwa anashiriki tendo na mwenza wake. Lakini mkao wa pili ambao unaweza ukakusaidia kusugua eneo la G.spot vizuri ni mkao ambao tunaita mkasi. Mkao huu maana yake ni kwamba mwanamke anakuwa amelala ubavu, alafu wewe mwanamume unakuja kwa nyuma. Unapokuwa unakuja kwa nyuma, unapokuwa unaingiza uume wako, hakikisha huu uume unakwenda kwa juu pale. Lenga lile eneo ambayo lipo G.spot hapa kwa juu unapokuwa unaingiza. Lakini pia movement yako iende polepole, kama vile unagusa, unasugua pale juu, unasugua pale juu. Ukienda kwa mwendelezo, ndani ya dakika 3 mpaka 5 unaweza kulisugua ile eneo vizuri, mwanamke akafika kileleni na kuna uwezekano akamwaga maji mengi. Usitumie spidi kubwa, hivi vitu vinaenda polepole, lakini ili kuweza kulifikia ili eneo vizuri, ili kuweza kulisugua ili eneo vizuri, naomba nitoe tahadhari. Hakikisha unamwandaa mke wako kwanza kisaikolojia. Hakikisha unafahamu maeneo 12 yanayotumika kumwandaa mke kabla ya tendo la ndoa. Unayafahamu vipi hayo maeneo? Hapa kwenye comments katika channel hii ya YouTube, unapomaliza kutazama video hii, kwenye comments na kuwekea vipengele vya video. Nina video maalum ambazo zinaweza zikakusaidia kumwandaa mwanamke kisaikolojia, lakini pia nina majarida maalum ambayo pia na yenyewe yanaweza yakakuongoza yakakusaidia kuweza kumwandaa mke wako kabla ya tendo. Kwa hiyo coital alignment technique ndio mkao ambao unaweza ukaitumia na ukasugua eneo la G.spot kwa urahisi zaidi, kwa utamu zaidi, mkafurahia tendo la ndoa. Hakikisha kila unaposhiriki tendo la ndoa na mke wako na mchumba wako na mwenza wako, tendo la ndoa lifanyike katika ubora, lisifanyike kama mazoea. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii, ebu kuna video nyingi sana na kusii subscribe katika channel hii, jisajili, bonyeza kitufe kilichoandikwa alama nyeusi subscribe pale, bonyeza alama ya kengele ili pia uweze kupata notification au uweze kupata jumbe pindi ninapoweka video nyingine. Naitwa Dr. Kuboja, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, lakini daktari bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.